Mi kwa jina naitwa Architect Nisile Amon Mwandetele. Ni meneja wa bodi ya makandarasi kanda ya Kusini, ambako tuna mikoa 7, tukianza mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Iringa. Na kwa sasa tupo Iringa, ambapo sisi kama bodi ya makandarasi tunaendesha mafunzo ya siku 3 kwa ajili ya kuendeleza makandarasi wetu. Na hayo mafunzo yana kichwa cha habari kinachosema Financial Management Skills. Kwa hiyo tuko hapa tukiwafundisha makandarasi wetu jinsi wanavyoweza kutumia pesa zao vizuri na huku wakiendelea kufata sheria za nchi hasa kwenye upande wa ulipaji kodi. Manufaa ya haya mafunzo ni kuwafanya makandarasi wetu wawe na elimu ya kutumia pesa zao mara wanapopata miradi, kutumia pesa zao ifuatavyo. Kwa mfano, kuto kuhamisha pesa kwenda kwenye matumizi mengine, ili pesa zile zikafanye kazi ambazo zimenuia, na baadaye wakitaka kufanya mambo yao ni pale tu watakapokuwa wametimiza au wametekeleza ile miradi waliogewa na faida kwenda kufanya mambo mengine. Lakini pia hapa leo wanafundishwa masuala ya kodi na general compliance. Mafunzo haya yamekuwa yana manufaa sana kwa makandarasi wanaposoma, ili kwenda manufaa yale kwenda kuyatumia huko kuendesha kampuni zao na kwenye miradi mbalimbali wanayoipata. Lakini vile vile mafunzo haya tumekuwa tukiwajumuisha wataalamu wa sekta ya ujenzi. Kama hapa leo wapo waajiri, wapo wataalamu kutoka TANROADS, kutoka TARURA, kutoka RUWASA, kutoka TBA. Na wao wamekuwa mchango mkubwa sana katika kuelimisha mambo mbalimbali wakandarasi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwahimiza wakandarasi pindi tunapo tangaza au kuwa na mafunzo haya, basi wayape kipaumbele kuhudhuria, kwani yamekuwa na manufaa mengi na makubwa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kikandarasi au biashara zao za kikandarasi. Na lazima wajue, tofauti na biashara nyingine, ukandarasi ni professional ambao unahusisha mambo mengi. Pamoja na kuhusisha mambo ya engineering, lakini kuna mambo mengine muhimu sana kama vile mambo ya kipesa. Basi mimi niwape tu wito kwamba wasichoke, wawe wanahudhuria mara kwa mara.